Bonjour, bonsoir, jambo ndugu yangu mahali popote unanifataka. Tunaendelea na kukushauria we ndugu ambaye uko nasumbuliwa na shida ya nguvu za kiume. Tuko na changer maremede kila wakati, ni kwako weye utaenda kupima. Kama unaona hii inakatala unapima ingine, hii inakatala unapima ingine. Na hii kitu remede hii video mimi nakufanyia hapa, usieseye wala usipime kama unajua hauna bibi. Usipime, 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 usipime. Nasisitiza, kama hauna mwanamke mwenye utalala naye kisha kutumia hii, usipime, usipime, usipime. Sino unarisikia kwenda kuviolea hata na batoto kidogo, unaenda mu prison. Sasa itakuwa shida ya sie bote. Unaona? Juu hii kwanza ni dawa inakutunza, pili iko na nguvu kushindia ile mavigorale mabifaru wenyewe mnaendaka na kunywa, mko naenda na ivisha mishipa. Unajua kama hizi makomprime, hii matablet tunakunywaka ni vitu wenyewe ni kweli binatuponeshaka kwa wakati, lakini ukivikunywa mingi sana binakuwaka na sumu ya hatari yenye itakukrele, itakutilia magonjwa mumwili ya nguvu sana yenye inaweza kukugharimu. Unaona? Ndio maana kama utakuwa uko na akili itakuomba ustope kuwa na kunywa wakati yote. Kusikia kichwa kidogo unakunywa, kusikia kitu manake kila wakati kusikia kama maumivu kidogo unakunywa comprime, unakunywa mabinini, haiko mzuri. Wakati fulani inaomba kuwa nafanya vitu vinye viko naturel, vinye havitakuletea shida, vinye vitakuwa dawa na vinye vitakupatia nguvu mumwili. Ndio kwa maana tuko nakuwa na badilisha badilisha. Video yenye inapita tulifasiria mingi mashida, tulifasiria juu ya batu wenye wanafanyaka masturbation sana, tulifasiria juu ya batu wenye bako na shida ya hemoroide, tulifasiria juu ya batu wenye bamekuwa na kunywa madawa ya nguvu nguvu juu ya kujiletea nguvu. Ndugu yangu, mwanamke habamukunyi yake madawa ya nguvu nguvu, paske batu mingi banakuwa na esprit mubichwa kusema leo ule dada lazima nimuue. Hautamuua mwanamke, utampeleka wapi? Ile nitaua nitaua nitaua, wewe peke njoo utakufa na yeye atabakia mkufanya bingine. Mtu anafanyaga kitu kenye kitampatia sante, kitampatia nguvu na kinamponesha. Unaona? Sasa kama ulikuwa na ile shida yote yenye tulifasiria, inaomba unafanya nini? Unafanya hii dawa yenyewe tunakuonesha hapa. Kuko batu pia benye bamekuwa faible juu ya nini? Juu ya shida ya machakula. Inaomba uangalie pia chakula yenye uko nakula ni chakula gani? Kuko machakula yenye inafanyaka mtu hata mwili inakosa nguvu. Pengine wanawazaka tu kula mzuri, ifoko nakula manyama kila siku. Manyama itakuletea shida ya magonjwa ya mishipa. Manyama itakuletea crise cardiaque, magonjwa ya roho. Kuwa na changa chakula. Ukikuwa mtu wa kukula magrini, majani wakati yote utakuwa na nguvu. Sasa tunakuonesha tena hapa remede ya mupya. Utaweza kamata tangauzi yako, unakata kipande, unamenya, unakatakata kidogo kidogo. Utakamata lemon yako. Mimi niko nafanya kidogo kidogo juu tu ya kukuonesha. Utakamata citron au lemon yako hata mbili wala tatu, nayo utaikatakata kidogo kidogo juu inaomba utie lemon mingi juu ikuwe na mai, na tangauzi haina mai. Concombre pia iko na mai lakini haina maji mingi. Utakamata pia concombre, utakatakata. Utakamata pia matungulu haya au matungulu saumu, utakatakata kidogo kidogo, vyote utachanga. Na utakamata tomate, tomate ya naturel, hapana ile ya kufungula mkopo, nayo utakatakata, vyote utachanga.
Utaenda sasa kutia mumashini ya kusaga, njo utasaga, njo utasaga. Ukisha kusaga, yenye tuko naenda kutafuta hapa ni ile maji tu, ni maji yenye itatoka ndani ya hii mchanganyiko wetu wa matunda, njo yenye itafanya nini? Itakuwa dawa ya kutunza mwili wako. Hata Biblia inasema Mungu aliumba kila kitu, lakini alionesha miti akasema mutakula matunda, matunda itakuwa chakula na majani itakuwa dawa kwenu. Lakini bushenzi yetu se Baafrike tuko nakatala vitu vyenye vitatuponesha, tunapenda vitu vyenye vitatuua. Fanya hii yenye niko nakwambia, najua ukiifanya, ukiendelea, ukikuwa na habitude wala na bidii ya kuifanya, itakuponesha kabisa na utakuwa bien. Unaona? Na kama unayoko na zile mashida zenye nilisema za masturbation ushazifanya sana nini na nini na nini, wakati unaona mishipa yako hailamuke tena, haina tena nguvu kwa kulala na mwanamke au kwa kufanya kitendo cha ndoa, hii kitu wakati unaianza itaomba ustope ile activite yote kwa muda hata wa siku 7. Usilale nina mwanamke na usifanye ile vitu yako ya masturbation. Inaomba ustope kila kitu. Na hii dawa gisi ninakuonesha hapa, tuko natafuta jus ile maji yayo, kitu kenye wewe utakuwa nafanya, usikunywe mingi sasa gisi umeona hapa, juu ni ya nguvu sana. Tena nimetoka mkusema pale, na kama hauna bibi usipime, usikunywe ya mingi. Ava utoke kunyumba asubuhi, unaweza kunywa tu kidogo, manake ile glass au verre unaidivise, unaishare mara tatu, unakunywa tudogo, unaenda kutembea. Kama ni mkazi unaenda, resulta utaiona. Na mbele ulale naye unakunywa kidogo tu, glace au verre kushare mara tatu. Usikunywe mingi juu itakufanya mubaya, juu ni dawa ya nguvu. Kwa hiyo share hii video, share video, jiabone au usubscribe, finyanga cloche de notification, ile kengele iko pale pembeni. Wakati tutatia video ingine usiikose, na usisahabu gisi nimekwambia gisi utatumia hii dawa. Ni matunda, lakini sasa hivi tukishaitengeneza hivi inakuwa dawa ya nguvu sana. Kwa hiyo tukutane kwa video ingine.